Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Nyuka kofi hapa la nguvu, halafu ambia piga magoti uniombee. Yaani basi hata kama urudishi basi utanyamaza tu. Yaani utakuwa unasaga meno, lakini siwezi kuomba tena huko unanipiga.
Ya.
Unaona? Unajua wana wa Israeli walikataa. Kuna wakati fulani walivyokuwa Babeli, jamaa walikuwa yanawapiga, yanawashindisha, wanafanya kazi, halafu yanawaambia bwana tuimbieni. Jioni ikifika wamechoka, nasema tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tunasikia mnaimbaga vizuri sana huko. Yaani mnacheza, tumekuwa tukisimuliwa na mmechoka, tuimbieni basi jamani. Sasa tuwaimbie jamani, tumechoka siku nzima, tumelima, tumesomba maji siku nzima, tumemwagilia vitunguu na matikiti siku nzima. Hivi nyewe hamna huruma? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamaa waligoma, walisema kama kutuua tunagoma, hatuimbi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kivuli cha uzima.
Waligoma kwa sababu hao wapagani tu, yaani wanatutesa afu tuwaimbie tena. Jamaa akasema, maandiko anasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Kwa maana wale waliotutesa walituambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Sasa tunaweza kuimbaje? Wakagoma, wakakataa kabisa, sema kama kutua mtuue. Wakatundika vinubi vyao kwenye miti. Sema hakuna, yani wakapitana wanaambiana usiku kampeni, jamani hatuwezi kuimba Babeli, hawezi kututesa na kuimba hatuimbi, bora watuue. Wakakataa. Sasa anapigwa huyu Stefano mawe, lakini anapiga magoti, anasema Bwana wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kama mtu tu akinyimwa chakula kwa mfano anakasirika. Hata kwa mfano mtu akakuta mke wako katabira, ushangaa hivi na ushangaa hamna chakula. Nakwambia si ule radio ni kwako huko. Basi yaani radio ni wakati mimi sasa italeta ugomvi.
Kweli.
Sasa huyo huyo ambaye anakuambia ule radio ni kwako, sasa wewe upige magoti, Baba mbariki mke wangu, na tena mbariki mpaka ashangae.
Msamehe.
Sasa hiyo inahitaji nini?
Neema.
Neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejua sasa, baada ya kujua nini maana ya neema na kibali, ndicho hicho nani Musa anakiomba, anamwambia Mungu, umetutoa huko, tumeona bahari ya Shamu imegawanyika, lakini huko tunakoenda tunasikia kuna jamaa wakorofi.
Amina.
Sasa mimi naomba hivi, naomba uso wako uende pamoja nami. Maana yake nini? Nipate kibali machoni pako, nipate upendeleo machoni pako. Mahali ambapo hapawezi kupitika nipite. Mahali ambapo siwezi kusikilizwa nisikilizwe. Mahali ambapo pamefungwa kila mahali, sisi tupite hapo hapo. Kwa sababu neema tumesema ni nguvu ya Mungu inapokuja kwa mtu. Hata sio kuja kwa mtu tu, lakini mtu anaweza akaitumia kufanya mambo ambayo katika hali ya kawaida hayawezi kufanyika. Wana wa Israeli waliambiwa tuzungukeni, Musa akaambia zunguka, na Joshua akaambia zungukeni ukuta wa Yeriko mara ngapi? Mara saba.
Ya.
Tena sio mara saba siku moja, mzunguke siku saba. Kila siku mnazunguka mara hii.
Mara moja.
Mnazunguka mara moja, mnakuja mnakaa. Mnazunguka mara ya pili, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mkimaliza namna hii, makuhani wabebe lile nani, walikuwa na makuhani wanabeba lile nani, wanabeba lile sanduku la agano. Sasa wapige tarumbeta na watu wote wapige kelele, kelele tu. Walivyofanya hivyo, ukuta yote wa Yeriko ukafanya nini? Ukaanguka chini. Yaani ngome zikaangushwa kwa maneno tu, kwa kelele. Sasa ile ilikuwa sio kelele, ile ilikuwa ni nguvu ya Mungu ilishuka pale. Pigwa ule ukuta wote mzima, wakashangaa tu chini mawe yote. Walikuwa wamejificha watu wa Yeriko, wakashangaa wako nje, yani hawana tena pa kujifichia. Ile ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu inaposhuka kwa mtu, kunakuwa na nguvu isiyo kwa kawaida. Wakati wanavuka mto Yordan, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akaambia tu makuhani, yani wachukue lile sanduku la agano, halafu wakakanyage nyayo zao kwenye nini? Kwenye maji mwanzoni pale ukingo wa maji. Walivyofanya namna hiyo, wamelibeba sanduku la agano, Biblia inasema maji yakasimama.
Walivyokanyaga tu makuhani hivi, maji yakafanya nini? Yakasimama. Yale yalikuwa yanatoka kule yakakusanyika yakarudi. Yani wakashangaa maji yamepanda juu yanarudi kichuguu. Biblia inasema paka Adamu. Kulikuwa na eneo moja inaitwa Adamu. Juu kabisa, labda hapa tungesema yanarudi paka Nyashana kule. Unaona? Na haya yaliyokuwa yanaenda hivi ziwani yakasimama. Wana wa Israeli wakaanza kupita, na walikuwa watu karibu milioni 3. Wote mpaka walipomaliza kupita, ndipo sasa maji yale yalipofanya nini?
Karudi.
Yaliporudi. Sasa hiyo kisayansi haipo.
Haipo kweli.
Kisayansi haipo. Sasa hiyo inaitwa ni neema ya Mungu. Inakuja neema ya Mungu, mtu anafanya kitu fulani alafu mambo makubwa yanatokea yaliyo yani yako juu ya ufahamu wa kibinadamu, na hiyo ndio inaitwa nini? Muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza maana yake ni kwamba kitu kinatendeka, yani kinakuwa juu kabisa ya ufahamu wa kawaida wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Musa akasema, Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami, usitutoe hapa. Usitutoe hapa. Wako watu ambao wanafanya mambo yao na huwa hawamshirikishi Mungu. Baada ya mambo yakileta shida, ndio wanaanza kumwomba Mungu, oh, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie biashara yangu, Mungu. Lakini sasa ulivyoanza ulimwambia.
Eli.
Ulimwambia. Sasa Musa aligoma, alisema hapana, mambo ya kwenda kwenda tu kwenda, halafu tena mambo ya gome ndio tuanze kulialia, hapana. Akamwambia Bwana, uso wako usipokwenda nami, if you have not got the favor before your side, I will not go.
Yeah.
You just leave us so that we will live here. Let us stay here. Akamwambia na watu, jamani, tukae hapa hapa. There is nobody is going. We are going to stay here. Unless you give me your favor. Uso wako usipokwenda nami, usitoe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu akamwambia, oh Musa, lilo lilolomba usiogope. Usiogope. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninakujua kwa jina lako. Biblia inasema mtu yeyote aliyeokoka, Mungu sio tu kwamba anamjua kwa jina, amemchora kiganjani mwake. Anasema majina yetu ameyachora kiganjani mwake. Kuchora kiganjani mwanake nini? Kitu ambacho kwamba Mungu ana mkono mkubwa sana. Sasa watu karibu saizi bilioni tunaenda bilioni 7, kila mtu analisoma jina. Maanake ni kwamba yani uko karibu naye sana, wakati wote anakuangalia.
Yeah.
Aliwaambia wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba jamani, ikiwa ndege wa angani mimi na wajali, wala hakuna hata shomoro mmoja anayeweza kuanguka Baba yenu wa mbinguni asipojua. Can you imagine? Yani uanze nani Cape Town, upande mpaka Cairo Misri, uruke juu mpaka California Marekani, utembee mpaka Alaska juu kabisa, ushuke chini sio Antarctica wapi pote, ndege mdogo shomoro ni vindege huwa vinatembea kundi kubwa, unaviona zamani wakati wanalima lima sana mitama, vilikuwa vinakuja vingi pap, alafu vikiangukia mtama wewe mwenyewe utacheka.
London.
Vinakula kama nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa anasema hivi, hata wale vijana ambao wanawinda kwa kutumia manati. Tulikuwa zamani unaweka manati namna hiyo na mpira wa baiskeli hivi, unaweka umambo huku, halafu umambo mwingine kule kama pembe tatu, unavuta ile kamba nani ile mpira lile la baiskeli, halafu unaweka kamba huko sasa, halafu unakaa polini. Ndege wakiingia tu cha cha cha, unavuta hivi.
Tayari.
Fataki, miguu yote inakatwa. Unaenda kuokota tu wale ndege. Sasa Biblia inasema hivi, hao ndege huwezi mkijana akawanasa hivyo Baba yetu wa mbinguni asipojua. Yaani haanguki hata shomoro moja, Baba yetu wa mbinguni anakuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, siku ile ya kesho tuko na ibada ya kuwaombea kibali kwa Mungu. Mungu akupe kibali katika mwaka huu, ukatembee katika maisha ya ushindi, na usikubali kuondoka mwaka huu bila kupata kibali machoni pa Mungu. Musa anasema, Bwana, nisipopata neema machoni pako, kama uso wako hauendi pamoja nami, usitutoe hapa.
Usitoe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani kuona watu ambao wanamtanguliza kama Musa.
Amina.
Bwana akamwambia hata hilo nalo nitafanya. Ilikuwa neno gumu sana. Kutoka sura ile ya 33. Tunarudia hapo. Wewe ambao labda umeingia sasa, Kutoka sura ya 33 kuanzia mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe unaniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Umepata neema, umepata kibali. You have got favor. You have got a grace on my side. Unaona, umepata kibali machoni pangu. Basi sasa nakuomba na mstari umepata kibali machoni pangu. Turudie labda mstari wa ngapi? Wa 12. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, Musa anaomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Yaani hicho kibali kiwe wazi, sio tu kusema tu mimi unanijua jina, si nimepata. Hapana, nataka yani ni iwe wazi. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, wakati ambapo uso wa Mungu unakwenda pamoja nasi, utaishi maisha ya raha, utapata raha nafsini mwako, utapata changamko la moyo. Wako watu ambao tu anakaa, ukimkuta tu yani yeye ana masikitiko miaka yote. Hata akipata chakula kizuri yeye anasikitika tu. Amepata mke ameoa, yeye anasikitika tu. Amemaliza digrii yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini ukimwona hana furaha, hana furaha. Vitu hivi vya kidunia tu haviwezi kukupa furaha. Alikuwa anatafuta kazi, amepata kazi, hana furaha. Hapana. Unahitaji kibali cha Mungu, unahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Hata kama unafanya kazi, kazi ile utaifurahia. Wako watu ambao wanafanya kazi, yani anafanya kazi kama amelazimishwa. Anafanya kazi kama amelazimishwa. No, Musa anasema hapana, Baba, mimi ninaomba nipate nini? Kibali. Tena uso wako uende pamoja nami, na kama uso wako hauendi pamoja nami, usitutoe hapa.
Kibali. Amen.
Mungu anasema hilo nalo nitafanya nini? Nitafanya, maana ninalijua jina lako na kujua kwa jina lako, na tena umepata neema machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu hana upendeleo. Siku ya kesho ni siku ya kupokea kibali, ni siku ya kuombewa neema ya kibali. Mwaka unapong'oa nanga, mwezi wa kwanza, hii wiki ya pili, mwezi wa kwanza, anza na kibali cha Mungu katika biashara zako, katika kazi yako, katika masomo yako, katika chochote unachokifanya, katika ndoa yako, katika familia yako. Anza, njoo tumlilie Mungu. Bwana akupe kibali. Musa aliomba, wala hata hakusema niwashirikishe watu wangu. Yeye akasema, Bwana, mimi Baba ninaomba hivi, nakupenda na kuheshimu, lakini ninaomba uso wako uende pamoja nami, kibali chako kiende pamoja nami, na usipokwenda pamoja nami, basi tunaomba usitutoe mahali hapa. Mungu akasema hivi, nitafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtumishi wako, mtumishi wa Mungu, wakati amelileta neno hili, Mungu amesema nami, na mimi ninakueleza hivi, Mungu atafanya. Mimi ni wakili wa Bwana wa majeshi. Maneno ambayo ninanena kwa niaba ya Mungu. Mungu atafanya kwa sababu namjua Mungu hana upendeleo. Umehangaika, umekuwa uking'ang'ana kutafuta kazi, umekuwa ukifanya kazi lakini huna furaha. Wakati ambapo uso wa Mungu unakwenda pamoja nawe na wewe, Biblia inasema utapata raha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utapata raha. Wako watu ambao wanaishi bila raha, bila furaha. Yaani yeye wakati wote amekasirika.
Analia muda wote.
Na hata miaka yao ya kuishi inakuwa ni mifupi. Yaani hata kama hajaugua, hicho kitendo tu cha kuwa huna raha, huna furaha, tayari ni ugonjwa ambao unadhuru umri wako. Lazima utakufa kabla wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Njoo tumuombe Mungu. Na Mungu anasema hivi, Mungu akasemaje? Mstari wa 14. Akasema, mstari wa 13, samahani. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema Mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mungu akasema sasa, mstari wa 14, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Oh, ninakutabiria usiku wa leo, uso wa Mungu uende pamoja nawe.
Amina.
Uende pamoja nawe. Wakati uso wa Mungu unapokwenda pamoja nawe, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. I will give you a joy. This is not just a normal joy. This is a divine joy. Sio furaha tu ya kawaida, no, ni furaha ya kimungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inayoambatana na amani ipitayo fahamu zote.
Hallelujah.
Yesu akasema, amani yangu nawacheni, amani yangu nawapeni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa unaumwa unakwenda kwa ulimwengu, Madaktari tunawapenda sana, ni watu wazuri. Lakini wakiona kama mguu wako uko na kansa, unaweza kuona kansa labda imesha kula kula hapo imefika kwenye goti. Wanachokifanya ili yani wakupe raha, ili wakupe kitu kizuri, wanakukata mguu kwenye paja na ndivyo ulimwengu unavyotoa. Sasa hiyo ni tofauti kwa Mungu. Tukiongea kwa Mungu, Mungu akitaka kuponya kansa, mguu utabaki na kansa inakuwa imetoweka. Lakini anasema nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Na kweli haiwezekani. Mungu anavyotoa, anatoa kwa viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani wanadamu wakiona kana kwamba wewe ni mwizi, ili wakusaidie, wanakupiga moto, piga piga, wanakuchoma moto. Ndio wanakusaidia hivyo. Wanaachana wewe, lakini kwa Mungu hapana. Amesema anabadilisha moyo wako. Anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Anabadilisha maisha yako, unapewa nguvu mpya na maisha yako yanabadilika. Anasema mstari wa 14, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Unaweza kuona, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako?
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, itajulikanaje Bwana wewe kama umeokoka? Kama kila siku ni kula mbute, ni kula nani uji usio nani wa chumvi, unakula nani? Kuna mkoa mmoja tu sijui wao wanawatania, sio hata kama ni kweli, eti yani wao wanaweza taka weka samaki tu kwenye, anaininginiza juu namna, akiangalia namna hii tayari anapata ladha kwamba amekula, anachovya mchuzi basi anaendelea.
Amekula.
Sasa hapana, usiishi maisha ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo amelipa the great price. Yaani alimwaga damu yake ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele.
Amen.
Inawezekana pale ulipo ukimwi umekunyima raha, kansa imekunyima raha, una raha, kuna furaha. Unaweza kuona, achana hao wengine ambao tu wamelaniwa, mtu anakaa bila furaha na hana magonjwa, lakini kuna vitu ambavyo shetani amekuletea utasa ambao unakunyima raha, unashinda na kukesha, unalia. Hata mume wako anasema sasa, mke wangu wewe unacholilia ni nini? Sasa hawa mawifi zako kwani ndio walikuoa? Mimi si ndio mume wako? Sasa kwani umeona mimi kama nakudaidai hapa kwa mzee mtoto? Si tunaishi tu vizuri. Ushaona mimi nakudai mtoto? Ah, wapi, hata akikutuliza hamna. Unalia tu. Unalia tu usiku kucha. Una raha. Una raha. Lakini Biblia inasema hivi. Mungu anamwambia, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Amen.
Wakati Mungu anakupa neema, unapata kibali kwake. Yaani kile kibali ujue na kibali cha Mungu, lazima pia unakuwa umejaa raha.
Amen.
Kunakuwa na furaha ndani ya moyo wako. Ikiwa wewe tu ni mtu wa kujutajuta tu, ni kujuta, ujue kwamba hata labda hujaokoka kabisa. Mtu ambaye ameokoka ndani ya moyo wake iko furaha. Lakini watu unakuwa unajuta juta tu, unakuwa tu umejihukumu hukumu. Jana tulikuwa tunajifunza, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu, na kila tuliombalo twalipokea.
Amen.
Lakini kama tuko tunajihukumu tu, nilitoa mimba, oh, sijui nilifanyaje, labda ndio maana sizai, nifanyaje? Hasa hayo uliyafanya ndio tushayafanya.
Waswahili wanasema maji yakimwagika hayafanyi nini?
Ayazoleki.
Hazoleki. Wewe njoo kwa Mungu, njoo kwa Yesu siku ya kesho.
Amen.
Njoo tutakuongoza jinsi ya kuomba kibali kwa Mungu. Wakati ambapo utapata kibali, ukiingia katika kisiwa chochote utashangaa watu wote wanakuletea dagaa wewe ununue. Watu wote wanakuletea kayabo, nina kayabo zangu hapa ngapi? Yaani kila mahali ni wewe wanakutafuta kwa sababu una kibali, una neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifanya biashara na huna neema ya Mungu utahangaika sana. Wako watu wengi sana. Sasa waga wanaenda kutafuta neema kwa waganga wa kienyeji. Neema haipatikani kwa waganga wa kienyeji. Neema inapatikana kwa Mungu peke yake. Kibali kinapatikana kwa Mungu aliye hai, Jehova Jireh. Mungu huyu tunayemhubiri, Jehova Shalom.
Amen.
Mungu ndiye amani yetu. Huyo ndiye anayetoa neema, anatoa kibali. Akishatoa kibali utashangaa kila unalolifanya linafanya nini? Linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda tusome andiko moja katika kitabu kile cha Zaburi. Zaburi sura ile ya kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katikati ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen. Amen.
Huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa kila kitu anachokifanya kinafanikiwa. Hebu tusome hapo Zaburi sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wakosaji, ya wasio haki itapotea. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo siku ile ya kesho, hebu njoo pale Kiseke. Njoo pale Kiseke. Itakuwa ni siku ambayo hutaisahau. Tutakwenda kukuombea, tunaomba pamoja na wewe, tunaikaribia madhabahu ya Bwana, tunamuomba Bwana kibali, atupe neema machoni pake, atupe kibali machoni pake, uso wake uende pamoja nasi, uso wa Mungu uende pamoja na wewe katika biashara yako. Wakati unaingia kwenye maduara kule machimboni, uko sijui wapi, uko Nyarugusu, uko Kakola, uko sehemu gani, Mwakitolyo namba 1 mpaka 9, uko wapi? Utakapokuwa unaingia kwenye maduara, uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Sio unaingia kwenye maduara halafu unakuta mle majoka.
Amen.
Na unakurupuka huko, unatoka mwishowe umechanganyikiwa. Unahitaji uso wa Bwana uende pamoja na wewe. Uso wako usipokwenda pamoja nasi, usitutoe hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ile kesho tunaomba maombi aliyoomba Musa.
Amen.
Musa akamwambia Bwana, uso wako usipoenda pamoja nami, basi usitoe hapa. Lakini Mungu anamwambia akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe. Na Mungu hana upendeleo. Kama uso wa Mungu ulienda pamoja na Musa, kwa nini usiende na wewe? Kwa nini usiende na yule? Kwa nini usiende na watoto wako? Kwa nini usiende na taifa letu? Uso wa Mungu unahitaji uende pamoja nasi. Na Mungu anataka tu watu, anasema njoo tuhojiane, eleza haja yako upate kupewa haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa akamwambia, mstari wa 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nami, utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, akarudia tena, usituchukue kutoka mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, muda wangu ni mdogo sana, na kwa sababu hiyo ningependa kuhakikisha kwamba tunamalizia hapa leo, halafu baada ya kumalizia hapa sasa tunaendelea.
Tunaendelea kwenda kufanya maandalizi na kuhakikisha kwamba siku ile ya kesho tunakutana na Bwana. Na wako watu ambao umekuwa ukifuatilia hili neno na Mungu ameona mahali pale ulipo, amesikia kilio chako, amesikia maumivu uliyokuwa nayo. Bwana anasema uso wake utakwenda pamoja na wewe. Umemwomba muda mwingi, umemlilia siku nyingi upate mtoto, umelia siku nyingi upate familia, umehangaika kwa muda mrefu. Biblia inasema, Bwana anasema uso wangu utakwenda pamoja nawe popote pale ulipo. Kitu ambacho kinazuia watu uso wa Mungu kwenda pamoja na watu wa Mungu ni dhambi. Dhambi inakuwa ni kikwazo ambacho kinazuia. Kulikuwa na mtu mmoja katikati ya wana wa Israeli alikuwa anaitwa Akani, mwana wa Zera, mwana wa Zebdi. Huyu jamaa yeye akafanya dhambi, akasababisha wana wa Israeli wapigwe, mtu mmoja tu. Unaweza kuona. Sasa dhambi zinazuia neema ya Mungu isifanye kazi katika maisha ya watu. Na unaweza kuwa ni mhubiri na unashangaa, mbona wengine wakihubiri watu wanakwenda, mbona wengine wakihubiri watu wanaokoka, mbona wengine wakiombea watu wanapona, mbona mimi naomba kwa jina lile lile, kuna tatizo gani? Unaweza unahitaji neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini mambo yote haya tunamhitaji Mungu, uso wake uende pamoja nasi. Na ufunguo wa uso wa Mungu kwenda pamoja nasi ni kuhakikisha tunapatana naye. Tunapatanaje? Ni kwa kutubu dhambi zetu, kwa kumaanisha kuziacha. Tukishamkaribisha Yesu Kristo katika maisha yetu, aingie ndani yetu, maisha yetu yanabadilishwa, na sasa utashangaa tunaanza kutembea katika neema, katika nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Popote pale ulipo, unataka uyatoe maisha yako kwa Yesu leo, upatane na Bwana Mungu aende pamoja nawe. Sasa unatakiwa kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Umwambie Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji ubadilishe maisha yangu. Utashangaa nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati mwingine unaweza kuwa umefanya makosa mengi sana na Mungu hahesabu makosa. Amesema kama Mungu angehesabu makosa, ni nani angesimama? Nani angesimama? Ulipomwibia yule mama fedha zake, Ulipo piga nani mbwa wa mtu anapita pita pale, pa wewe akakimbia na mbwa hata hajui kusema jirani ndo alinipiga hapo, ulifanya makosa. Sasa Mungu angeangalia makosa hayo, wewe nani angesimama? Kuna mambo ambayo umeyafanya sirini, unajua wewe mwenyewe. Sasa Mungu unapokuja kwake ukatubu, yeye anakusamehe uovu wote na dhambi zako anazifuta, hazikumbuki tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi wewe ambaye uko tayari kuyatoa maisha yako kwa Yesu, hebu funika macho yako pale ulipo. Njoo mbele za Bwana, omba pamoja na mimi ili uweze kupatana na Mungu. Na siku ya kesho ni siku ambapo tunakwenda kuomba kibali kwa ajili ya watu wa Mungu, ili hata watu wajue kwamba hawa watu wameitwa kwa jina la Bwana. Musa anasema hasa Mungu, tunataka watu wajue kwamba hili taifa ni lako, umetuchagua. Wajue kabisa, watu watajua. Kwa hiyo inatakiwa kujua watu wameokoka, watu watajua. Wanajuaje? Ni mpaka uso wa Bwana uende pamoja nasi. Anasema Baba, uso wako usipoenda pamoja nami, basi usitoe mahali hapa, tuache tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi popote pale ulipo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, hebu funika macho yako tuombe. Njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sala hii ungefanya wewe mwenyewe, lakini mimi ninakuongoza kwa sababu tu huenda huifahamu. Hebu funika macho yako na sema maneno, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe. Badilisha maisha yangu. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kunibadilisha maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Umeninunua kwa damu ya thamani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Nitaomba kwa ajili yako sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Umesema kila ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Ninakusihi neema, uweza na nguvu zako ziambatane naye. Badilisha kabisa maisha yake, asitende dhambi tena, atembee na kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Sasa popote pale ulipo, nitakwenda kuomba. Mimi ninajua neema aliyonipa Mungu. Mungu amenipa neema ya kutenda miujiza. Wakati ambapo nimeomba, wagonjwa wamepona, vipofu wameona, viwete wamesikia au wametembea, viziwi wamesikia, watu ambao wamekuwa ni matasa wamepata watoto, watu waliokuwa na ukimwi nimeshuhudia wakipona. Sasa popote pale ulipo, kusema si kutoa mapepo, sasa hiyo ndio hata idadi hayana. Ni miaka yote nahubiri kama miaka 23. Nimeshatoa pepo kila mahali, watu wamepona magonjwa kila namna. Ninajua hiyo ni neema aliyonipa Mungu, ninajua hicho ni kibali alichonipa Mungu. Popote pale ulipo, umekuwa ukisikiliza neno hili, hebu weka mkono wako pale unapoumwa. Nitaachilia neema, uwezo wa Mungu na nguvu isiyokuwa ya kawaida itakuponya popote pale ambapo umekuwa na mateso, na utashangaa. Ulikuwa huwezi kutembea, baada ya maombi wewe tupa hiyo fimbo huko, anza kutembea, utashangaa. Ulikuwa umepoza, kupoza kote kutaondoka. Umekuwa sijui tumbo linaunguruma wakati wote, hata unapata aibu kukaa katikati ya watu, unashangaa saa watu wataniwazaje, mbona tumbo linaunguruma, nani, kuna nini? Sasa kila kitu kitatulia pale pale na utafunguka. Funika macho yako tuombe. Weka mkono wako mahali pale unapoumwa. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu ya neema na nguvu uliyompa mtumwa wako, kwamba wakati nitaomba Baba umekwepa kujibu kila mahali. Katika jina la Yesu ninakuja kinyume na mipango yote ya adui juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu, juu ya mzee huyu, pepo ya namna zozote ambao unataka kuondoa uhai kabla wakati wake, ambao unataka kumtesa, umemletea magonjwa wakati wote, anasikia vitu vinatembea katika mwili, anasikia miguu inawaka moto, anasikia kama amebeba, amevaa kofia, akishika kofia haioni. Kwa jina la Yesu, anasikia kama amebeba mawe kwenye kifua, amebeba mawe kwenye mgongo, anasikia kama amejifunga, kuna nyoka amemzingira, amejiviringisha tumboni. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, wewe shetani na mipango yako, wewe shetani na ngome zako na nguvu zako zote ambazo umeziona, umemwonea mtu amepata kibali machoni pa Bwana leo. Toka ndani haraka, toka kwa jina la Yesu, toka, achilia, achilia maisha ya mtu, achilia maisha ya mtu. Ninakemea, ninavunja, ninabomoa mipango yako, toka ndani haraka. Ninateketeza nguvu zako, ninasambaratisha mipango yako kwa jina la Yesu. Majini, pepo ya namna zote, nguvu zozote za kipepo, majina zote, pepo laana, kila akifanya kitu hakifanikiwi, kwa jina la Yesu ninakuamuru toka ndani haraka. Baba, weka uzima. Mtu alikuwa na kansa, kansa itoweke. Alikuwa na ukimwi, ukimwi utoweke. Alikuwa na kisukari kitoweke. Amekuwa na shida, pressure inapanda inashuka bila utaratibu, toka ndani haraka, uwe mzima kuanzia sasa. Baba, weka uzima kuanzia wayo mguu utoso wa kichwa, aliyekuwa miguu imevimba, mikono ilikuwa imevimba, macho yamevimba, kwa jina la Yesu Kristo. Ana shida kwenye ini, ana shida kwenye figo, mtoto anakuwa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi hata kukaa, na muda unakwenda. Kwa jina la Yesu, sasa ni miaka 3, kwa jina la Yesu mwachilie mtoto, huna uwezo. Toka ndani haraka, shetani una uwezo. Nani unayemzuia kutembea? Nani unayemzuia kuongea? Mtoto toka nje, achia kinywa chake, achia mgongo wake, achia ufahamu wake, huwezi kumfanya zezeta. Toka nje kwa jina Yesu. Ninakemea, ninalaani, ninavunja mipango yako yote. Nani wewe kuzimu? Huna mamlaka. Ninatuliza na kuzitupilia mbali nguvu zako zote za giza. Baba, ninakusihi, weka uzima, weka uzima, mfungue mtu, umweke huru kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba kwa sababu umetenda. Mtu amekuwa akihangaika na biashara hazifanikiwi, kwa jina la Yesu umfanikishe biashara zake. Kwa jina la Yesu Kristo umfanikishe biashara atakazofanya zifanikiwe. Mtaji ambao amekuwa akiutafuta, asante kwa sababu Baba unaenda ku kick out. Mwezi huu anapata mtaji na biashara yake inaanza kufanyika kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa imani, pokea uzima, pokea afya, pokea mtaji, pokea baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.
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 Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.